Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu wa Tanzania, leo tarehe 6 Novemba 2023 tukiwa katika mji wa New Delhi, India. Alhamdulillah, tumekuja kumtembelea shekhe wetu Shekhe Mlewa Shaban, shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro yote pamoja na wilaya zake zote pamoja na vijiji vyake vyote na nyumba zake zote na watu wake wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamkubali. Mashallah, kazi kubwa anafanya, lakini mgonjwa amekuja kufanya matibabu ya macho.
Amina.
Mashallah, ameshafanyiwa na anaendelea katika zile hatua zinazotakiwa. Atakuwepo hapa kwa muda fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie matibabu yake yaende vizuri na apate nafuu na apone, lakini pia macho yake yaone.
Amin.
Leo nilikuwa namwambia yaone kuliko mtoto mdogo anavyoona, maana mtoto mdogo macho yake yanakuwa makali sana.
Allahumma Allahumma amin.
Kwa hiyo sheke akiwa pale Kilimanjaro aweze kuona mpaka Arusha, akiwa Kilimanjaro aweze kuona mpaka Tanga. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe upeo wa kuona zaidi, wa kufikiria zaidi vipi umma wa Arusha pamoja na Tanzania nzima na Afrika nzima na ulimwengu mzima wataweza kupata hidayah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali mashekhe wote wa mikoa pamoja na kipenzi chetu Dr.
Amin.
Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, ambaye anatufanyia malezi sisi watu wa baraza katika kufanya kazi tofauti na ilivyokuwa. Manake tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri. Tumefanya hivyo na tunaendelea kufanya, na yote haya sasa hivi yanayopatikana katika BAKWATA mpya ni kwa sababu ya hayo. Tumejitambua, tumebadilika na tumeacha mazoea. Lakini niko na ndugu yangu Abdul Latif hapa ambaye ni dai wangu wa mkoa wa Arusha, lakini niko na mzee hapa anaitwa Chacha, mzee Dastur Chacha, yeye ni dai katika eneo la Msasani pale Dar es Salaam. Lakini niko pale na ndugu yangu Alhabibi kipenzi chetu Tanzua. Ukisikia nani bakery ya mkate inaitwa Sifa Sita, ndo huyu bwana. Yuko Morogoro, mashallah, ana bakery ya mikate, lakini mfanya biashara mdogo mdogo, anaagiza agiza vitu kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuuza pale Morogoro, lakini dai mashallah. Kazi ya tablighi kwa hivyo, watu wanafanya kazi za dunia, lakini vile vile kazi za dawa wanafanya. Wote wamejitolea fi sabilillah. Tuko katika markazi yetu ya India hapa inayoitwa Nizamuddin. Tunapata miongozo ya mashehe, lakini baada ya hapa tutasafiri kwenda katika nchi ya Pakistan inshallah, kwenda kupata miongozo mingine zaidi ya mashehe, na hatimaye inshallah tutarejea Tanzania. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari yetu iwe salama, na tunaomba dua zenu inshallah.
Amin.
Naam Sheikh, tafadhali.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutembelewa na ugeni huu. Ndugu yangu amenifanyia surprise leo, Sheikh Arif pamoja na ujumbe wake. Ndugu yangu hapa Abdul Latif, yeye ni mwenyeji. Ni mwenyeji kwa maana nimemkuta katika mji huu wa New Delhi, yuko Nidhamuddin, na alhamdulillah nimetembelea Nidhamuddin, nimeona harakati zinazofanyika pale, kazi kubwa inayofanyika ulimwengu mzima uko pale, watu wametoka nchi mbalimbali wako pale kwa ajili ya kazi kubwa ya dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipekee mimi nimshukuru kwanza Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kwa kazi kubwa Mheshimiwa Mufti anaifanya, kama ambavyo ndugu yangu Sheikh Arif amesema. Sheikh Arif huyu yeye ni mkurugenzi wa dawa wa BAKWATA Taifa, pamoja na nafasi zake zingine, lakini kwa upande wetu sisi ni mkurugenzi wa dawa. Kweli amedhihirisha moyo wake na hasa amedhihirisha kwamba kweli mkurugenzi wa dawa. Baada ya kujua miongoni mwa mashehe zake wako huku wanaugua, basi amenitembelea na kuja na kundi kuniombea dua na kunipa moyo, kunitia moyo kwamba usihuzunike, maradhi ni kitu cha kawaida. Amenipa nasaha nyingi sana. Nimshukuru kipekee pamoja na ujumbe alioongozana nao.
Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu awathibitishe katika kazi hiyo ya Allah na adumishe katika kazi hiyo na awafishe pia katika kazi hiyo.
Amin, amin.
Lakini pia nishukuru pia Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kwa kuchagua viongozi mahiri. Amechagua safu ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Leo Tanzania ni nchi ambayo inatazamwa kidawa na watu wake ni weledi, werevu, wenye uelewa mzuri wa dini. Hakuna mbumbumbu ambaye anafanya tu, watu wanafanya na kazi zinaonekana. Na Mheshimiwa Mufti si tunamuona pia safari zake anazokwenda, jitihada na mambo mbalimbali yanofanyika. Mimi niseme niwashukuru na niwashukuru ndugu zangu Waislamu wa Tanzania ambao wataoniona kupitia video hii. Niwaambie kwamba mimi naendelea na matibabu, hususan ndugu zangu wa Kilimanjaro. Mimi naendelea vizuri na huku wananiangalia vizuri, matibabu yanakwenda vizuri sana tu, vipimo, kila kitu kinakwenda vizuri, na natarajia Mwenyezi Mungu akinijalia salama kwa kadari zake, basi nitarudi nikiwa niko salama salimini.
Amin.
Bado naendelea kutaraji dua zenu, Mwenyezi Mungu aweze kunifanya nirudi nikiwa salama, nifanye kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenitaka niifanye na mtume wake, na kazi ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amenipa, akiamini kabisa kwa uzima wangu naweza nikaifanya kwa ufanisi, basi nataraji nirudi ili niweze kuifanya kazi hii kwa ufasaha na ufanisi mkubwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Lakini mwisho niwatakie kila la kheri ndugu zangu katika safari yao hii ambayo wanatoka hapa wanaelekea Pakistani, na mwisho wa siku wataelekea Afghanistani, na huko wataka kuendelea. Mwenyezi Mungu anawafikishe salama. Mefurahi kwa kutembelewa na nyinyi. Allah awapeleke salama na awalipe malipo yaliyokuwa mema inshallah.
Amin, amin inshallah.
Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Asante.